Mpango wa maendeleo ya shoroba za kilimo Tanzania AGCOT umeendesha mafunzo kwa wakulima wa viungo kutoka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini pamoja na baadhi ya wakulima kutoka mikoa ya Morogoro na Tanga, hatua inayolenga kuongeza kipato na kukuza uchumi wa mkulima.
Itawasaidia wao kuongeza kipato zaidi na kukuza chumi za familia zao. Lakini pia moja ya mafanikio ambayo tumeweza kuyapata siku ya leo ni wakulima wameweza pia kujengewa uwezo katika masuala mazima ya uzalishaji wa mazao haya ya viungo kwa kuzingatia viwango na ubora unaotakiwa. Na tumeweza kushirikiana na wadau wa shirika la viwango Tanzania TBS, ambapo wameweza kuwafundisha wakulima namna bora ya kuzalisha kwa kuzingatia matakwa yote yanayohitajika katika uzalishaji wa mazao haya ili waweze kuwa na ushindani katika masoko ya ndani na ya nje.
Katika mpango huu, wadau mbalimbali wameeleza changamoto zinazowakabili wakulima wa viungo na kuhitaji ufumbuzi wa haraka, huku wakulima wenyewe wakifurahia uwezeshwaji huo na kubainisha kuwa mafunzo yamewajengea uelewa mkubwa juu ya usindikaji bora wa mazao.
Ule ubora wa mazao, especially ya mazao ya viungo, ule tunaoutaka bado hatujaupata. Kwa nini? Mfano kwamba kuna wakulima ambao wanavuna mazao yakiwa bado hayajakomaa.
Kwa mfano, kuchakata mazao ninayoyalima hususan pilipili manga ama karafuu na mdalasini ili niweze kuuza kwa bei kubwa zaidi soko la ndani na soko la nje.
Mafunzo hayo yamefanyika jijini Mbeya katika kiwanda cha usindikaji wa mazao ya chakula, ambapo wakulima walipata nafasi ya kujifunza kwa vitendo namna sahihi na bora ya mchakato wa usindikaji unavyofanyika pamoja na mbinu za kuongeza ubora na thamani ya mazao. Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.